Mambo
Poa tu, za kwako?
nzuri. Jitambulishe mwenyewe jinsi ambavyo utakuwa comfortable, unataka watu kufahamu wakujue.
Okay, mimi kwa jina naitwa Fatma, but jina langu la kisanii naitumia Feti.
Sawa. Feti, Asali ndo ngoma ambayo ilikutambulisha, watu wakakujua, wakamjua Feti, wakajua kwa hivyo, yani walikujua kwa upande mwingine. Ilikuwaje kuwaje ama kuna ugumu gani kutoka kwenye ngoma ambayo ilifanya vizuri sana kurudi tena kwenye ile peak ambayo watu walikupokea nayo?
Ugumu upo, unajua ukianza, watu tunapendelea sana ukianza uanze ile kwa step by step. Lakini mimi nilivyoanza tu Asali ikapendwa na watu, so every time nikitoa ngoma watu wanakuwa wana expect iwe kama Asali. So kidogo kuna ugumu kuwaridhisha watu kutokana na Asali. So najitahidi hivyo hivyo.
Ukisema unajitahidi hivyo hivyo ni kwamba production ambayo uliitumia kwenye Asali unafanya ni tofauti na hii na ambazo unashutia ngoma zako za sasa hivi ama ni nini?
Of course hivyo ni vitu vya kibinadamu huwa vinatokea sana tu. Mimi nadhani uwe tu na focus ya unaenda wapi, kwa sababu hivyo vitu vipo hata kama wewe sio msanii, just mtoto wa kike, yani ni vitu ambavyo vipo. So nadhani ni just wewe mwenyewe kufocus na kujua unataka nini, kujua unataka upite wapi. Na nadhani kitu kizuri sana ambacho ninacho sasa hivi ni management yangu. So most of the things ambazo nafanya ni management yangu ndo inanisababishia. So hata vile vishawishi vinakuwa vimepungua.
Lakini nilikuuliza viliwahi kukutokea
Yeah, hivyo vitu vipo.
na ulitoa?
Hapana.
Wasanii wa kike kwenye industry kusapotiana kumekuwa ni kudogo. Wengi wao maybe labda kwa sababu wanakuwaga hawako kwenye management na nini, lakini kwa sababu wewe upo kwenye management, vipi, kuna any plans labda za kufanya collabo na msanii mwingine wa kike kutoka kwenye industry ama collabo kubwa yoyote na wasanii ambao wapo kwenye industry kwa sasa hivi?
Of course, nadhani kwa kila msanii ambaye anakuja, kama mimi, ni vizuri sana kufanya collab kwa sababu ni vitu ambavyo vinakufikisha sehemu fulani, vinakuongezea mashabiki. So na nitatamani sana nifanye kazi na wasanii wa kike. Yes. Nandy, Sarafina, Zuchu, wote, kwa sababu wote wanafanya vizuri na wote ambao ni wasanii ambao nawakubali.
Spotlight.